Baadhi ya barabara za mji wa Zanzibar zimelalamikiwa kwa kuleta usumbufu kwa watumiaji kutokana na kushindwa kufanyiwa matengenezo ya uhakika sehemu zilizoharibika. ZBC imeshuhudia barabara nyingi za mjini zikiwa katika hali mbaya, ikiwemo ya Kijangwani, Saateni, Kisonge na Mwembeladu, ambazo nyingine zimetuama maji ya mvua.
Barabara zote mbovu, zote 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 mbovu, kutoka Mwembeladu mpaka unafika Mwera kwa barabara zote mbovu, mashimo mengi. Wasikushane pesa za mapato hapa kila siku tunatoa shilingi 1000. Tunasirika, tunaumia mashimo, gari zetu tunaumia, tunakata spiringi na spiringi pande moja inauza shilingi 80 moja. Sasa kwa hivyo barabara, serikali tuone tutengeze barabara, wasijue kukushana pesa tu kwenye magari. Mimi ndio wito wangu, watuone.
Kwanza la mwanzo tunakutana matusi njiani, watu tunarushia maji na kwa mtihani. Watutengenezee barabara, watuweke mazingira yaliokuwa bora.
Miundombinu, maana barabara hii ni ya zamani sana, ushaona, ingali inazibwa viraka tu vile kwa leo kiraka leo kuwa kutengenezwa barabara ni tangu enzi tunafahamu enzi hizo tena zikufa hivi hivi. Kwa hiyo kubomoka kwake viraka, baada ya miezi mitatu viraka tena inatoka vile vile inaendelea vile vile. Kubwa la kufanya barabara itanuliwe, kama kubomolewa nyumba pembeni, barabara iongezwe, itanuliwe, jengwe upya. Lakini kama ni hivi hivi kubomolewa kila siku, viraka kuwekwa, viraka kuwekwa, itakuwa ni jambo la kuendelea kila siku, ni hivyo hivyo.
Mbali ya malalamiko hayo ya madereva, wananchi nao wameelezea athari wanazozipata kutokana na kadhia hiyo, ambayo pia wameelezea kupoteza haiba ya mji wa Zanzibar.
Isipokuwa nakosa wateja sana kutokana na hali ya barabara. Wanakuta barabara chafu, hata kama vitu vyangu vipo take away, lakini wanashindwa wengine, ndo kama unavyowajua. So wengine hata mimi nitapoenda mtaa itakuwa kama hivi, nashindwa kununua kitu. Kwa biashara pia ina lose vile vile kutokana na barabara, mazingira yake hayako fresh.
Sababu hizi mvua misingi itengenezwe, kwa sababu kuna watoto wadogo, kuna wengine vipofu hawaoni, wengine miguu yao mibovu kupita kwenye maji, na kwa kama haijatengenezwa maji yakikaa mtu anashindwa kupita, inabidi azunguruke. Kama anaenda Mlandege azunguruke mpaka kwa Bakhresa, alafu ndo aipate Mlandege. Kwa hiyo hapo ikitengenezwa barabara, mtu anapita barabarani bila hata mguu kuna nini.
Katika kufuatilia zaidi, ZBC ilifika hadi idara ya ujenzi na utunzaji wa barabara UUB, ambapo taarifa zilishindwa kupatikana kwa urahisi.
Hii ni hali halisi ya baadhi ya barabara ya maeneo ya mjini, ambapo kila zikifanyiwa ukarabati huchimbuka tena na kuleta usumbufu kwa watumiaji wa barabara hii. Nikiripoti kutoka maeneo mbalimbali ya barabara za mjini, ni mimi Swetu Amur wa ZBC.